Spika, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu likubali kupokea na kujadili taarifa ya mpango wa bajeti ya wizara kwa mwaka wa fedha 2020/21 pamoja na kupitisha mpango wa makadirio wa mapato na matumizi ya wizara kwa mwaka wa fedha 21/22. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza ninaomba kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uzima na afya njema na kuendelea kuijalia nchi yetu amani na usalama. Mheshimiwa Naibu Spika, naungana na wenzangu waliotangulia kutoa salamu za pole kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, na kwa Mheshimiwa Spika, kwako Naibu Spika, wa Bunge, serikali, familia za marehemu na Watanzania wote kwa misiba iliyoikumba taifa letu. Mnamo tarehe 17 Machi 2021 taifa liliondokewa na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, na tarehe 24 Julai 2020 iliondokewa na hayati Benjamin William Mkapa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 17 Februari 2021 taifa liliondokewa na hayati Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na mhandisi Balozi John William Kijazi aliyekuwa katibu mkuu kiongozi. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile anatoa pole kwa kuondokewa na Atashasta Justin Nditiye aliyekuwa mbunge wa jimbo la Muhambwe aliyefariki tarehe 12 Januari 2021 na Martha Judge Ongura aliyekuwa mbunge wa viti maalum aliyefariki tarehe 21 Januari mwaka 2021 na Khatibu Saidi Haji aliyekuwa mbunge wa jimbo la Konde aliyefariki jana tarehe 20 Mei 2021. Na muomba Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Amina. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda pia kutoa pole kwa wananchi waliopata majanga na kuondokewa na ndugu, jamaa na marafiki kutokana na matukio mbalimbali yaliyosababisha na madhara ya mvua kubwa, ajali na magonjwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya pekee napenda kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Namtakia kila la heri katika kutekeleza majukumu yake mapya. Aidha, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa ninamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuniamini na kuniteua kuiongoza wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, nampongeza Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango kwa kuteuliwa kuwa na kushika wadhifa wa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na bunge lako tukufu kumpitisha kwa 100%. Pia napenda kumpongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuchaguliwa kuiongoza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kushika wadhifa huo kwa awamu ya pili. Kwa ujumla ninawashukuru kwa uongozi wao makini na maelekezo wanayonipa katika kutekeleza majukumu ya wizara yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumpongeza Mheshimiwa Job Yustino Ndugai mbunge, Spika wa bunge hili, wewe Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu mbunge, naibu spika, pamoja na waheshimiwa wenyeviti wa bunge kwa kuendelea kuliongoza bunge letu kwa mafanikio makubwa. Namuomba Mwenyezi Mungu azidi kuwapa maarifa, busara, hekima na nguvu ili muendelee kuliongoza bunge letu vyema. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie pia fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Balozi Hussein Athman Katanga kwa kuteuliwa kuwa katibu mkuu kiongozi. Pia nawapongeza waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri walioteuliwa kuongoza wizara mbalimbali. Aidha, napenda kuwapongeza waheshimiwa wabunge waliochaguliwa na kuteuliwa kutumikia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na watakia kila la heri katika utekelezaji wa majukumu yao. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuchukua nafasi hii kuishukuru kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama inayoongozwa na Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu mbunge, ambayo kwa kipindi chote imesimamia na kufuatilia shughuli mbalimbali zinazotekelezwa na wizara na kutoa ushauri, maoni na ushauri wa kamati wakati wakichambua taarifa ya utekelezaji wa bajeti wa mwaka wa fedha 2021 na mapendekezo ya mpango wa bajeti ya mwaka wa fedha 21/22. Umesaidia kuboresha mapendekezo na makadirio ya bajeti kwa mwaka wa fedha 21/22 inayowasilisha leo hapa bungeni. Wakati wote kamati hii imeendelea kuishauri serikali juu ya umuhimu wa kuimarisha utendaji wa vyombo vya ulinzi na usalama wa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, dira, dhima, malengo na majukumu ya wizara yameelezwa katika aya ya 13 hadi aya ya 15. Utekelezaji wa maagizo ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama Tolewa katika mkutano wa 19. Mheshimiwa Naibu Spika, Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama ilipitia na kujadili utekelezaji wa mpango wa bajeti wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mwaka wa fedha 2021 na kutoa maoni, ushauri, maelekezo na kwa wizara yaliyolenga kuboresha utendaji na utekelezaji wa majukumu yake. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa maoni, ushauri na maelekezo yaliyotolewa na yamefanyiwa kazi na kuzingatiwa wakati wa kuandaa na kukamilisha mpango wa bajeti ya mwaka wa fedha 21/22 inayowasilishwa leo hapa bungeni kama ilivyoonyesha katika kiambatanisho namba 1. Utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi CCM mwaka 2020-2025 na dira ya taifa ya mwaka 2025 kwa mwaka wa fedha 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara imeendelea kutekeleza mipango yake kwa kuzingatia ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020-2025, dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2025 na mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano, yani 2016-17 hadi 2020-2021. Maelekezo ya ilani kwa wizara yameainishwa bayana kwenye sura ya 5 ibara ya 105 ya ilani ya CCM na utekelezaji wake umeonyeshwa katika kiambatanisho namba 2. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imeendelea kushirikiana kikamilifu za kiraia katika kukabiliana na majanga kama ilivyoainishwa katika ibara ya 107 ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Hali ya ulinzi na usalama wa mipaka ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021 hali ya mipaka ya nchi yetu yenye jumla ya urefu wa kilomita 5461.2 ambayo inahusisha eneo la nchi kavu na eneo la maji imeendelea kuwa shwari. Katika kipindi hicho hapakuwa na matukio ya uhasama yaliyoripotiwa baina ya nchi yetu na nchi tunazopakana nazo. Hata hivyo, zipo changamoto za kiusalama katika baadhi ya mipaka yetu iliyohitaji kuchukuliwa hatua ili kuimarisha ulinzi wa mipaka. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto nyingine ni baadhi ya maeneo ya mipaka kutokuwa na barabara za ulinzi na zilizopo kuharibika, vitendo vya kigaidi, biashara ya madawa ya kulevya, usafirishaji wa haramu wa binadamu, uhamiaji haramu na ujambazi wa kutumia silaha katika baadhi ya nchi tunazopakana nazo. Hali hiyo imevilazimu vyombo vya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na nchi jirani kuendelea kuchukua tahadhari kwa kuimarisha ulinzi na usalama wa mipaka. Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka wa kaskazini. Mpaka huu una urefu wa kilomita 1281.2 ambapo Tanzania inapakana na nchi za Kenya na Uganda. Hali ya usalama katika mpaka kwa ujumla ni shwari. Hata hivyo, mpaka umeendelea kukumbwa na changamoto ya wahamiaji haramu na ni njia ya usafirishaji haramu wa binadamu kutoka nchi za Ethiopia, Eritrea na Somalia. Changamoto nyingine ni wafugaji kutoka baadhi ya nchi tunazopakana nazo kuendelea kuingiza mifugo yao ndani ya ranchi ya taifa ya Misenyi iliyoko wilaya ya Misenyi mkoa wa Kagera kwa ajili ya kutafuta malisho na maji. Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka wa mashariki. Mpaka huu una urefu wa kilomita 1421 ambapo Tanzania inapakana na nchi za Kenya, visiwa vya Shelisheli, Komoro na Msumbiji. Ulinzi katika mpaka umeendelea kuwa imara na hali ya usalama ni ya kuridhisha. Pamoja na hali hii kuwa tulivu katika eneo hili, mpaka huu unakabiliwa na changamoto zifuatazo: uvuvi haramu katika bahari ya Hindi, biashara ya magendo na kutumika kama mapito ya wahamiaji haramu, usafirishaji wa madawa ya kulevya na usafirishaji haramu wa binadamu. Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama linaendelea kuimarisha ulinzi na usalama ili kukabiliana na changamoto hizo kwa kufanya doria za mara kwa mara. Mpaka wa kusini. Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka huu una urefu wa kilomita 1536 ambapo Tanzania inapakana na nchi za Msumbiji, Malawi na Zambia. Hali ya ulinzi na usalama katika mpaka huu kwa ujumla ni shwari. Hata hivyo, usalama wa mpaka huu unatishiwa na uwepo wa kundi la kigaidi la Ansar al-Sunna wa Jamaa lililopo katika jimbo la Cabo Delgado, Msumbiji, linalopakana na mkoa wa Mtwara, Tanzania. Kundi hilo mwezi Oktoba na Disemba mwaka 2020 lilifanya mashambulizi katika baadhi ya vijiji vya mkoa wa Mtwara. Mashambulizi hayo yalisababisha vifo na uharibifu wa mali. Katika hali ya kuimarisha ulinzi wa mpaka huo, serikali imepeleka vikundi vya ulinzi. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya usalama wa mpaka wa Tanzania na Malawi imeendelea kuwa shwari kwani hakuna tishio la wazi dhidi ya nchi yetu. Changamoto katika mpaka huu ni kutokukakiwa kwa mpaka katika ziwa Nyasa. Serikali yetu kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imeendelea kutumia njia za kidiplomasia ili kupatia suala hili ufumbuzi wa kudumu. Vile vile changamoto nyingine ni mto Songwe ambao ni mpaka kati ya Tanzania na Malawi kuhamahama. Hali hiyo pia inaendelea kuleta changamoto za kimpaka baina ya nchi hizi mbili.
Mpaka wa Magharibi. Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka una urefu wa kilomita 1220 ambapo Tanzania inapakana na nchi za Burundi, Rwanda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali ya ulinzi na usalama katika mipaka ni shwari. Changamoto za ulinzi na usalama katika mpaka huu ni ifuatavyo: sehemu kubwa ya mpaka huo kutokuhakikiwa, kuingia wahamiaji haramu ambao hujihusisha na matukio ya kihalifu kwa kutumia silaha, uvunaji wa mazao ya misitu na kuhamishwa kwa sehemu ya mto Malagarasi kutokana na shughuli za kibinadamu zinazoendelea, hali inayosababisha maji ya mto huo kumomonyoa ardhi kwa upande wa Tanzania, na kuendelea kwa hali hiyo kutasababisha mpaka baina ya nchi hizi kusogea kwa upande wetu. Mapitio ya utekelezaji wa mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2020/2021. Tathmini ya makusanyo na maduhuli. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021 wizara ilikadiria kukusanya maduhuli yenye jumla ya shilingi milioni 85 103,000 kutoka katika mafungu yake yote matatu. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia mwezi Aprili mwaka 2021 wizara imefanikiwa kukusanya maduhuli yenye jumla ya shilingi milioni 103,091,528.83 sawa na asilimia 121.14 ya makadirio kwa mafungu yote matatu. Mchanganuo wa maduhuli katika kila fungu umeonyeshwa kwenye jedwali nambari 1. Tathmini ya utekelezaji wa bajeti ya matumizi ya kawaida na maendeleo, fedha zilizoidhinishwa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika bajeti ya mwaka wa fedha 2020/2021 Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa iliidhinishwa jumla ya shilingi trilioni 2 bilioni 141 milioni 34 laki 489 na elfu kwa ajili ya matumizi ya kawaida na maendeleo katika mafungu yake yote matatu. Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 1 bilioni 977 milioni 34 laki 489 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 164 ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mchanganuo wa bajeti kwa kila mfungu umeainishwa katika jedwali namba 2. Fedha zilizopokelewa kuanzia Julai 2020 hadi Aprili 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kufikia mwezi Aprili 2021 fedha zilizopokelewa zilikuwa ni shilingi trilioni 1 bilioni 744 milioni 178 1813 na senti 29 sawa na asilimia 81.46 ya bajeti iliyoidhinishwa. Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 1 bilioni 647 milioni 178 laki 5 215 na senti 32 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 96 milioni 999 laki 5 1597 na senti 97 ni kwa ajili ya kutekeleza shughuli za maendeleo. Mchanganuo wa mapokezi ya fedha kwa mafungu matatu umeonyeshwa katika kiambatanisho namba 3. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha kuanzia Julai 2020 hadi Aprili 21 wizara imepokea jumla ya shilingi bilioni 37 610 598 686 ikiwa ni ziada ya bajeti kwa ajili ya shughuli za matumizi mengineyo. Fedha hizo zimetolewa kwa fungu 38 Ngome na fungu 39 JKT ambazo zimetumika kwa ajili ya operesheni maalum za ulinzi wa mipaka ya nchi, kugharamia shughuli za uapisho wa rais wa awamu ya tano na kugharamia mazishi ya rais mstaafu wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa na rais wa awamu ya tano hayati John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Naibu Spika, pia wizara imepokea jumla ya shilingi bilioni 222 milioni 704 504 764.3 na senti 37 kwa ajili ya kulipia madeni ya wazabuni wa ndani na nje yaliyohakikiwa kwa mafungu yote matatu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021 wizara imefanikiwa kutekeleza shughuli mbalimbali kwa kutumia fedha zilizotolewa kwa ajili ya matumizi ya kawaida na maendeleo. Matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imefanikiwa kutekeleza shughuli mbalimbali kupitia fedha za matumizi ya kawaida ikiwemo matunzo ya zana na vifaa vya jeshi, kukamilisha mapendekezo ya mpango wa miaka 10 yani 2021 22 hadi 2030 31 kwa kuliimarisha shirika la Tanzania Automotive Technology Center TATC, ambapo mpango huo pamoja na waraka wa baraza la mawaziri uliwasilishwa kwenye ngazi ya kamati ya makatibu wakuu na kuendelea kukamilisha rasimu ya sera ya ulinzi wa taifa ambapo maoni ya wadau yaliyokusanywa yanaendelea kufanyiwa kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, shughuli nyingine ambazo zimetekelezwa na wizara kwa kutumia fedha na matumizi ya kawaida ni mafunzo ya kijeshi, matunzo ya jeshi la akiba, mafunzo ya jeshi la akiba, huduma Za afya na tiba. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi husika Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa imeendelea kutoa huduma ya matibabu kwa maafisa, askari, watumishi wa umma na familia zao, vijana wa JKT na wananchi wanaoishi karibu na vituo vya tiba vya jeshi hapa nchini. Aidha, wizara imeendelea na maboresho ya huduma za matibabu kwa wanajeshi na familia zao, ambapo halmashauri ya majeshi ya ulinzi imeidhinisha kuanzishwa kwa huduma ya bima ya afya jeshini kuanzia Julai 2020. Huduma hizo zimeanza kutolewa kuanzia tarehe 1 Oktoba mwaka 2020, ambapo kila afisa na askari atachangia 3% ya malipo yake ghafi ya kila mwezi. Huduma hiyo imeboresha matibabu kwa maafisa, askari, familia pamoja na wastaafu. Ushirikiano wa kiulinzi na kijeshi na nchi nyingine. Mheshimiwa Naibu Spika, Jeshi la Wananchi wa Tanzania limeendelea kushirikiana na nchi mbalimbali katika masuala ya ulinzi na usalama katika baadhi ya maeneo ambayo ni mafunzo, misaada ya kitaalamu, vifaa na zana na mitambo. Vile vile Jeshi la Wananchi wa Tanzania linashirikiana na Umoja wa Mataifa, yani UN, nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya za Maendeleo ya Nchi ya Kusini mwa Afrika katika mafunzo na ubadilishanaji wa wataalamu. Pia Jeshi la Wananchi wa Tanzania inapata msaada wa mafunzo kwa maafisa na askari kutoka nchi za China, Urusi, Marekani, Misri, India, Ujerumani, Uingereza, Bangladesh, Morocco, Canada, Ufaransa, Uholanzi, Indonesia, Omani, Uturuki, Israel, Pakistan, Jordan na Sri Lanka. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara kupitia Chuo cha Taifa cha Ulinzi NDC imeendesha mafunzo ya usalama na strategia kwa maafisa wa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na watumishi wa umma wenye madaraka kuanzia ngazi ya mkurugenzi msaidizi. Mafunzo hayo hutolewa pia kwa washiriki kutoka nchi za China, Zimbabwe, Afrika Kusini, Kenya, Ghana, Misri, Nigeria, Rwanda, Malawi, Zambia, Namibia, Botswana, Uganda, Msumbiji, Burundi na Bangladesh. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuliarifu bunge lako tukufu kuwa serikali ya Ujerumani kupitia GFTAG imetoa msaada wa ujenzi wa majengo ya idara ya magonjwa ambukizi katika hospitali kuu ya jeshi Lugalo, ujenzi wa mabweni na mabwalo katika kituo cha mafunzo cha ulinzi na wa amani katika maeneo ya Msata, Pwani na Kunduchi, Dar es Salaam. Aidha, GFTAG inashirikiana na Jeshi la Wananchi wa Tanzania katika maandalizi ya ujenzi wa hospitali kuu ya jeshi Msalato hapa Dodoma. Pia GAFTAG imewezesha ukarabati wa kiwanda cha uchapaji kilichopo Gongo la Mboto, ambapo ilihusisha uwekaji wa mashine mpya za uchapaji. Vile vile serikali ya Jamhuri ya Watu wa China kupitia Jeshi la Ukombozi la Watu wa China ilimewezesha awamu ya pili ujenzi wa NDC, ambapo ilihusisha jengo kuu la mafunzo na utawala. Ushiriki wa jeshi katika shughuli za ulinzi wa amani. Mheshimiwa Naibu Spika, Jeshi la Wananchi wa Tanzania limeendelea kushirikiana na Umoja wa Mataifa katika operesheni za ulinzi wa amani katika nchi mbalimbali zenye migogoro kwa kupeleka vikosi waangalizi wa kijeshi na wanadhimu na makamanda. Mpaka sasa Jeshi la Wananchi wa Tanzania ina vikosi vya ulinzi vya amani katika nchi ya Lebanon, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Aidha, jeshi lina maafisa wanadhimu waangalizi wa kijeshi na makamanda kwenye operesheni za ulinzi na amani nchini Lebanon, Sudan, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Sudan ya Kusini na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Ushirikiano wa mamlaka ya kiraia katika shughuli mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha ya 2021 Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limeendelea kushirikiana na mamlaka ya kiraia katika shughuli mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Baadhi ya maeneo ambayo Jeshi la Wananchi limeshirikiana na mamlaka ya kiraia ni kushiriki katika kuboresha huduma katika taasisi za serikali, kushiriki katika ujenzi wa standard gauge na mradi wa kufua umeme wa maji ya Julius Nyerere, kushiriki katika ulinzi wa maeneo ya kimkakati kwa nchi ikiwemo mgodi wa Tanzanite uliopo Mererani mkoani Manyara, na utoaji wa huduma ya afya na tiba kwa wananchi, ambapo takwimu zilizopo zinaonyesha kwamba 80% ya wanaopata huduma katika hospitali za jeshi ni raia. Kuhusu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021 Wizara kupitia Jeshi la Kujenga Taifa limeendelea kuwapatia vijana wa Kitanzania mafunzo ya ukakamavu, stadi za kazi, kuwajengea uzalendo na umoja wa kitaifa katika kipindi cha kuanzia 2020 hadi Aprili 21, jumla ya vijana 21,330 kwa mujibu wa sheria ya operesheni uchumi wa kati waliopatiwa mafunzo kwenye kambi mbalimbali za Jeshi la Kujenga Taifa. Kati ya hao 16,171 ni wa kiume na 5,196 ni wa kike. Aidha, mpango wa wizara ni kuhakikisha vijana wote wanaohitimu kidato cha sita wanachukuliwa na kuhudhuria mafunzo hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mafunzo ya vijana ya Jeshi la Kujenga Taifa kuendesha mafunzo ya watumishi 41 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuwajengea maadili mema, ukakamavu na moyo wa kizalendo. Matumaini ya wizara ni kuwa watumishi hao watakuwa mfano wa kuigwa katika kutekeleza majukumu yao. Pia naomba kutoa wito kwa wizara na taasisi kuleta maombi Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ili watumishi wapate nafasi ya kufanya mafunzo yatakayowaimarisha kulitumikia vyema taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa waheshimiwa wabunge vijana wanaendelea kujiandikisha, pia tutawapa dozi ya mafunzo. Kwa kutoa elimu ya jinsi ya Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na hilo, kwa upande wa magonjwa yasiyoambukizwa, jitihada mbalimbali zimekuwa zikifanyika ikiwemo kutoa elimu ya afya ili kupunguza magonjwa hayo na kupima afya ya mara kwa mara. Vile vile maafisa askari na watumishi wa umma hushauriwa kuacha uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe uliopitiliza na kufanya mazoezi ya mwili na michezo. Kuhusu utawala bora, Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imeendelea kutekeleza dhana ya utawala bora katika maeneo ya kazi kwa kushirikisha watumishi wake kupitia vikao mbalimbali vikiwemo vya baraza la wafanyakazi, kamati ya ukaguzi, kamati ya maadili, bodi ya manunuzi na kamati ya ajira. Pia wizara imeendelea kuimarisha jitihada za kupambana na rushwa. Kuhusu utunzaji wa mazingira, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa shughuli za utunzaji wa mazingira katika mwaka wa fedha 2021, wizara kupitia taasisi zake imeendelea na utunzaji wa fukwe za katika mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, Mtwara ili kuzuia mmomonyoko wa udongo. Pia imefanikiwa kupanda miti 96,551 kwa kutumia vitalu vilivyopo Ruvu JKT, Makutupora JKT, Rwamkoma JKT, Mafinga na Chungea JKT. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara inamiliki maeneo makubwa yenye miti ya asili ambayo hutunzwa kwa kufanya doria mbalimbali, hivyo kufanya maeneo hayo yasivamiwe kwa shughuli za kijamii. Mfano, eneo la Pongwe Msungura iliyopo mkoa wa Pwani na Ngerengere iliyopo mkoa wa Morogoro. Aidha, maeneo yote ya jeshi yana uzio na ukataji miti yanazuia ukataji wa miti na kuchoma mkaa. Mheshimiwa Naibu Spika, mashirika yaliyo chini ya wizara yani TATC, Mzinga na Suma JKT yameendelea na uzalishaji kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za uhifadhi wa mazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021 wizara kupitia shirika la TAC limefanikiwa kukamilisha utafiti wa mashine kwa ajili ya uzalishaji wa nishati mbadala, mashine ambazo zinatumia mabaki ya mashambani ya vyakula, vumbi na makaa ya mawe na udongo wa mfinyanzi kutengeneza mkaa. Shughuli za maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa fedha za maendeleo, fedha zilizotolewa katika fungu 57 wizara imetumia katika ununuzi na ukarabati wa zana na vifaa vya jeshi, kuwasha umeme kwenye mradi wa mawasiliano wa salama jeshini, usanidi wa mitandao, ulipaji wa fidia kwa maeneo yaliyotwaliwa na kwa matumizi ya jeshi ikiwa ni pamoja Nyabange, Msoma, Rasi Mshindo Kilwa na ununuzi wa malighafi ya kuzalisha zao la msingi kwa shirika la Mzinga. Aidha, TATC imenunua mitambo ya kuyeyusha, kuchonga na kuchomelea chuma kwa ajili ya mradi wa kuzalisha nguzo za chuma na viambata vyake kwa matumizi ya shirika la umeme Tanzania na ukamilishaji wa uunganishaji wa ukarabati wa magari ya zima moto. Mheshimiwa Naibu Spika, fedha zilizopokelewa kwa ajili ya miradi mbalimbali maendeleo ya fungu 38 Ngome zimetumika kwa ajili ya ununuzi na matunzo ya zana na vifaa, kuendelea na ujenzi wa makao makuu ya ulinzi wa taifa, ununuzi wa magari ya utawala, ununuzi wa vipuri na mitambo ya kuchimbia visima vya maji safi, ujenzi wa maghala pamoja na miundombinu yake. Mheshimiwa Naibu Spika, fedha zilizopokelewa kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo fungu 39 JKT zimetumika kwa ajili ya ukamilishaji wa miundombinu ya muhimu makao makuu ya JKT na baadhi ya vikosi. Vile vile fedha hizo zimetumika katika ulipaji wa fidia kwa maeneo ya Chamwino Dodoma yalipo makao makuu ya JKT na kukamilisha ujenzi wa hospitali ya makao makuu ya JKT Chamwino Dodoma. Shughuli zilizotekelezwa na mashirika yaliyosimamiwa na wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara kupitia mashirika yake ya TATC, Mzinga na Suma JKT imeendelea kutekeleza mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 kwa kufanya tafiti na uainishaji wa teknolojia Na tumeonyesha katika aya ya 57 hadi ya 77 kuhusu changamoto za utekelezaji wa mpango wa bajeti. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imeendelea kukabiliwa na changamoto mbalimbali, kubwa ikiwa ni ukomo mdogo wa bajeti na upungufu wa rasilimali watu. Aidha, fedha za maendeleo zilizotolewa kwa kiasi kikubwa zimetumika kulipia mikataba michache ya ununuzi wa zana na vifaa na utekelezaji wa miradi mingine ya maendeleo. Hatua za kukabiliana na changamoto. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imeendelea kukabiliana na changamoto hizo kwa kuchukua hatua mbalimbali kama ilivyoelekezwa katika aya ya 82, 84 na 85. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuchukua fursa hii kuipongeza serikali kwa kulipa ya 22. Mheshimiwa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa katika mwaka wa fedha 21/22 ni kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi na ufasaha kulingana na dira na dhima ya Mheshimiwa Naibu Spika, shughuli zilizokusudiwa kufanyika katika mwaka wa fedha 21/22 utazingatia maeneo ya kipaumbele yafuatayo: kuliimarisha jeshi kwa kupatia zana na vifaa vya kisasa, kuendelea na jitihada za utatuzi wa changamoto za mipaka ya nchi yetu, kuboresha mazingira ya kazi, makazi na kuimarisha upatikanaji wa huduma stahiki na mahitaji ya msingi ya wanajeshi na watumishi wa umma, kuendelea kujenga uwezo wa jeshi la kujenga taifa, kuendelea na tafiti za uharishaji wa teknolojia kwa ajili ya uzalishaji wa bidhaa na huduma za matumizi ya kijeshi na kiraia, kuimarisha na kuratibu mafunzo ya kijeshi. Shukrani. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijahitimisha hotuba yangu, ninapenda kutumia fursa hii kuwashukuru viongozi na watendaji wa wizara, taasisi zake kwa michango walioitoa katika kutayarisha makadirio ya mapato ya matumizi ya wizara yangu. Ninamshukuru Katibu Mkuu Dr. Faraji Kasidi Mnyepa, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Venance Salvatore Mabeyo, Mnadhimu Mkuu wa Jeshi Luteni Jenerali Yakubu Mohamed Hassan Mohamed, Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Brigedia Rajabu Mabere. Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kumteua Mheshimiwa Mabere kwa sababu bado ni mpya mpya huyu, na mimi namtakia kila la heri katika kutekeleza majukumu yake. Na pia nawapongeza wakuu wa kamandi, wakuu wa mashirika. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuwashukuru wakuu wa idara na vitengo wa Wizara ya Ulinzi na JKT, wakuu wa matawi makao makuu ya jeshi, wakuu wa idara, maafisa, askari na watumishi wa umma waliopo wizarani, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kuendelea kunipa ushirikiano katika kufanikisha majukumu ya wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie fursa hii kwa niaba ya serikali kutoa shukrani kwa serikali za nchi mbalimbali na washirika wa maendeleo kwa ushirikiano wanaoipatia wizara yangu. Serikali na washirika wa maendeleo hao ni pamoja na Jamhuri ya Watu wa China, Ujerumani, India, Marekani, Kanada, Ufaransa, Uturuki. Aidha, ninazishukuru nchi rafiki kwa ushirikiano wao katika shughuli zetu za ulinzi. Nchi hizo ni pamoja na Bangladesh, Falme za Kiarabu, Ghana, Indonesia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo, Misri, Uholanzi, Morocco, Nigeria, Uingereza, Urusi na nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo nchini mwa Afrika, yani SADC. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba pia kuwashukuru wananchi wote kwa ushirikiano wanaotoa kwa Jeshi la Ulinzi wa Watu wa Tanzania katika ulinzi wa nchi yetu. Kwa namna ya kipekee ninaomba kuishukuru familia yangu, mke wangu, watoto wangu, wazazi wangu kwa uvumilivu na ushirikiano wanaonipa kuniwezesha niweze kufanya shughuli zangu kwa utulivu. Napenda pia kuwashukuru waheshimiwa madiwani waliofika leo hapa bungeni pamoja na wapiga kura wangu wa jimbo la Ushetu kwa ushirikiano wanaoendelea kunipa tangu wanichague kuwawakilisha. Ni matumaini yangu kuwa tutaendelea kushirikiana zaidi kwa manufaa ya jimbo letu na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile natoa shukrani za dhati kwa maafisa na askari walioshiriki kikamilifu katika shughuli za uapisho na mazishi ya viongozi wetu wapendwa waliotumikia taifa letu kwa moyo wa uzalendo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba uniruhusu kuwasilisha mpango wa makadirio na mapato na matumizi ya wizara yangu ya Jeshi la Kujenga Taifa ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mwaka wa fedha 21/22. Makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2021/2022. Makadirio ya makusanyo na maduhuli. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 21/22 wizara inatarajia kukusanya maduhuli yenye jumla ya shilingi milioni 85 milioni 103 laki moja na tatu milioni 85 laki moja na elfu tatu kutoka katika mafungu yake matatu kwa mchanganuo ulioonyeshwa katika jedwali nambari 3.
Kuhusu matumizi ya kawaida na maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara katika mwaka wa fedha 21/22 ili iweze kutekeleza majukumu yake inaomba iidhinishiwe na bunge lako tukufu jumla ya shilingi trilioni 2 bilioni 358 milioni 694 laki 9 na 86 kwa ajili ya mafungu yote matatu. Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 2 bilioni 182 milioni 116 laki 562 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 176 milioni 578 laki 424 ni kwa ajili ya kugharamia shughuli za maendeleo. Mchanganuo wake uko katika wa mafungu umeainishwa katika jedwali namba 4. Mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kukushukuru wewe binafsi na washukuru wenzangu, mawaziri wenzangu na wabunge wote kwa kunisikiliza. Hotuba hii inapatikana pia katika tovuti ya Wizara ya Ulinzi na JKT ambayo ni www.moderns.go.tz. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba kutoa hoja.